Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Na katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia somo zuri lenye kichwa kinachosema ulicho nacho. Ulicho nacho ni somo zuri ambalo linaenda kubadilisha maisha yako na maisha yako yatakuwa tofauti kabisa. Na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu yuko tayari kutufundisha na kutufunulia siri iliyofichika katika ulicho nacho. Karibu sana Nuru ya Maisha. Sasa tuanze na maneno ya Yesu akizungumza na kanisa kwa habari ya ulicho nacho. Kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 mstari wa 11 na 12. Ufunuo 3:11 na 12, Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo mstari wa 11 Yesu anatusisitiza siri, nguvu iliyofichika katika ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Ule mstari wa 12 anasema hivi: yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, uwe Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Kwa hiyo tunapata siri kwamba iko nguvu katika kushika ulicho nacho, lakini pia inatuonyesha yeye atakayeshinda kushika ulicho nacho, Mungu atakuheshimisha. Mungu atakutendea mambo makubwa katika maisha yako, lakini shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo iko vita kubwa katika ulicho nacho, na adui amepotezea muda watu wengi sana kwa kutokuthamini alicho nacho, kwa kutokujua alicho nacho. Kwa hiyo tumepoteza vitu vingi sana. Sasa shika sana ulicho nacho. Katika somo hili tutakwenda kuangalia maeneo matatu ambayo yatatusaidia kuona umuhimu wa kushika ulicho nacho. Kwa hiyo sikiliza, tulia, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutusaidia. Eneo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia ni hili. Ukiangalia kile kilichopotea, hata ulicho nacho kitapotea. Hilo ni jambo muhimu la kukumbuka kila siku, kwamba ukishaanza kuangalia kilichopotea, basi uwe na uhakika hata ulicho nacho kinaweza kikapotea. Ni muhimu sana. Ndio maana msisitizo wa Yesu, shika sana ulicho nacho, au angalia sana ulicho nacho.
Usiangalie ulichopoteza. Sasa kwenye maisha yetu kuna maeneo matatu muhimu sana. Kuna eneo la afya, kuna eneo la kiuchumi, lakini kuna eneo la kiutumishi. Sasa unaweza ukawa umepoteza kitu katika eneo la kiuchumi. Sasa usiangalie ulichopoteza, angalia ulicho nacho. Siri iko hapo, kwa sababu unapoanza kuangalia ulichopoteza katika eneo la kiuchumi, uwe na uhakika utapoteza hata kile ulichokuwa nacho katika eneo la kiuchumi. Hali yako itakuwa mbaya zaidi. Ikiwa katika eneo la afya, ukishaanza kuangalia ulichopoteza katika afya yako, uwe na uhakika hata hiyo sehemu uliyokuwa nayo ya afya utaipoteza. Katika eneo la kiutumishi hali kadhalika, kama kuna eneo mahusiano yako na Mungu yamepotea, angalia kile ulicho nacho, kwa sababu katika ulicho nacho ndicho Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Tukupe mfano wa kibibilia, kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4. Takusomea mstari wa kwanza na wa 5. Na hapa utamwona mtumishi wa Mungu Musa. Mungu anazungumza naye kwa habari ya safari ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Lakini Musa anaangalia alichopoteza. Nikusomee. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Unaona, mashaka haya yanaanza kwa Musa, na haya yanatokana na kuangalia ulichopoteza. Kwa hiyo hata alicho nacho sasa anataka kupoteza. Sasa sikiliza maneno ya Mungu, anamsaidia aone alicho nacho. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi kwako? Ni swali ambalo Mungu anakuuliza na wewe. Ni nini ulicho nacho mkononi mwako? Maana hicho ndo Mungu anachotaka uangalie wewe. Akasema ni fimbo. Alikuwa anaiona fimbo sio kitu cha thamani. Alikuwa haoni alicho nacho. Ule mstari wa 3 akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbilia mbele. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Kwa hiyo muujiza ukatokea kupitia alicho nacho. Mstari wa 5, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Kwa hiyo kupitia ulicho nacho ndicho Mungu anachokitumia kukutambulisha, kukufanyia vitu vikubwa kwenye maisha yako. Shika sana ulicho nacho. Ukianza kuangalia ulichopoteza, hata ulicho nacho utakipoteza. Tunza sana hili jambo na Mungu akusaidie. Eneo la pili ambayo tunakwenda kuliangalia, tunakwenda kuangalia ishara ya kuangalia ulichopoteza. Nitajuaje kwamba ninaangalia nilichopoteza? Kuna mambo mengi yanaweza kutokea, lakini nimechagua matatu ambayo ni mara kwa mara huwa yanajitokeza.
Jambo la kwanza, kukata tamaa. Siku zote ukishaanza kuangalia ulichopoteza, itaanza kuumbika tabia ya kukata tamaa. Na ukishakata tamaa, maanake umezuia msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kukata tamaa. Lakini eneo la pili ambalo linaweza likakutokea pale unapoangalia ulichopoteza ni kupoteza imani. Imani. Na Biblia inaniambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unapopoteza imani katika hilo jambo, basi uwe na uhakika ya kwamba hata ulicho nacho utapoteza. Lakini ya tatu, ishara ya tatu, ukishaona tatizo ni kubwa, uwe na uhakika unaangalia kilichopotea. Siku zote ukishaanza kujifunza kuangalia ulicho nacho, tatizo huwa linakuwa dogo, kwa sababu ulicho nacho ndipo ambapo Mungu anaketi kufanya mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzifahamu hizi dalili, na unapoona geuka haraka, acha kuangalia kile kilichopotea, anza kuangalia ulicho nacho. Nitakupa mfano wa kibibilia. Kulikuwa kuna mkutano mkubwa. Yesu aliketi na wanafunzi wake mlimani, na wakati ameketi anaongea, watu wakaona kwamba Yesu yuko kwenye ule mlima na wanafunzi. Kwa hiyo watu wengi wakajaa pale ili wapate kusikiliza maneno ya Yesu. Na mkutano ulienda sana. Wanafunzi wakataka kujua, kwa sababu muda umeenda sana na watu itabidi wale, na sisi hatuna chakula. Wakamwambia mwalimu. Kwa lugha nyingine walikuwa wanajaribu kumshauri mwalimu asitishe ule mkutano. Yesu akawaambia, wapeni chakula. Wanafunzi wakamjibu kwa urahisi sana, sisi hatuna chakula. Tulichonacho hapa ni mikate mitano na samaki wawili. Mikate mitano na samaki wawili. Hiyo lugha ya wanafunzi inakuonyesha kabisa hawa watu wameshakata tamaa, washaona tatizo kwamba ni kubwa. Yesu anawauliza swali lile lile ambalo alimuuliza Musa, una nini mkononi? Hawa wana samaki wawili, mikate mitano. Yesu akamwambia ileteni, akaibariki. Na Biblia inatuonyesha kabisa kupitia ile mikate mitano na samaki wawili ndipo muujiza ulipotokea. Kwa hiyo siku zote usije ukasahau, ukishaona hizi dalili, acha kuangalia hivyo vitu, anza kuangalia ulicho nacho. Ukiona ulicho nacho, hali ya kukata tamaa itaondoka, hali ya kupoteza imani itaondoka, hali ya kuona tatizo ni kubwa itaondoka. Ninakumbuka miaka kadhaa imepita sasa, kuna binti alinijia akaniambia, mwalimu, matokeo yangu ya form 6 hayako vizuri na ndoto yangu ilikuwa ni kuwa daktari, naona sasa imepotea. Kwa hiyo nafikiria kufanya kitu kingine cha tofauti. Nikatambua Anaangalia alichopoteza. Ikabidi nianze kumsaidia na kumuuliza maswali, una nini mkononi mwako? Kwa hiyo tukaenda taratibu taratibu, na Mungu akamsaidia, akaona alichonacho. Alipoona alichonacho, akaanza kuona kile ambacho Mungu amemkusudia. Imani ikarudi. Lile tatizo ambalo lilikuwa niona kubwa likawa dogo, akapata mlango wa kutokea, na sasa hivi yuko kwenye field ya udaktari. Kwa hiyo siku zote usije ukasahau, angalia ulicho nacho, usiangalie ulichopoteza. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu inasema hivi: unapoangalia ulichonacho ndipo unatengeneza mazingira kwa Mungu. Moja, kukuonyesha njia. Kwa hiyo unapoanza kuangalia ulichonacho, cha kwanza Mungu anachofanya ni kukuonyesha njia. Njia ni kitu muhimu sana. Huwezi kwenda mbali kama hauoni njia. Kama hauoni njia, hauwezi kufika. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anachofanya unapoanza kuangalia ulichonacho, Mungu anakuonyesha njia. Na Mungu anapokuonyesha njia, uwe na uhakika Mungu atakufundisha na Mungu atakuongoza katika hiyo njia. Kwa hiyo cha kwanza, angalia ulicho nacho. Lakini cha pili Mungu anachofanya, kukupa msaada. Yaani unapoanza kuangalia ulicho nacho, Mungu anakupa msaada. Unakumbuka Daudi na Goliath. Hali ilikuwa ni mbaya sana, na majeshi ya Israeli yalikuwa yameingiwa hofu kubwa, na ile hofu ilitokana na kuangalia walichopoteza. Kilichomtofautisha Daudi na jeshi la Israeli ilikuwa kuangalia alichonacho. Kwa hiyo Daudi aliona alichonacho. Unajua, ukishaona ulicho nacho ndicho Mungu anacholeta mabadiliko. Kwa hiyo Mungu anakupa msaada pale unapoangalia ulicho nacho, na Mungu akamsaidia Daudi kumpiga Goliath. Lakini lazima uone ulicho nacho. Ya tatu, kupata ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo siku zote unapoangalia ulicho nacho, inakugarantii ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo adui hana nguvu juu ya maisha yako pale unapojifunza kuangalia ulicho nacho. Usiangalie ulichopoteza, angalia ulicho nacho. Kwa hiyo unapokiangalia kile, unapata ulinzi wa Mungu. Lakini cha nne, mabadiliko. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mtu kama kupata mabadiliko yanatokana na Mungu. Kuna vitu vinatuchelewesha. Kwa hiyo Mungu anapotubadilisha katika kuwaza kwetu, kunaleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Mitazamo yetu inabadilika. Angalia ulicho nacho. Ukitunza haya mambo matatu ambayo Mungu ametuongoza mahali hapa, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ya tofauti. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako, Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mtunze mtumishi wako huyu, maneno haya yakafanyike halisi katika maisha yake. Nguvu zako Mungu zikawe juu yake mtu huyu, ili kile kilichopotea asikiangalie, bali angalie kile alichonacho, ili wewe Mungu umfanyie kile ambacho Mungu ulikusudia, maana siku zote unatuwazia yaliyo mema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.